Timothy Kipnusu yuko katika kaunti ya Eldoret na taarifa za hivi punde. Karibu sana Kipnusu, tueleze yanayojiri katika kaunti hiyo ya Eldoret.
Asante sana mwenzangu Pauline Sheghu ukiwa makao makuu ya shirika la utangazaji nchini KBC. Kama ulivyodokeza na kujia moja kwa moja kutoka kwenye gatuzi la Uasin Gishu, gatuzi nambari 027, gatuzi mojawapo katika taifa hili ambapo macho yote yatakuwa yanaangazia zaidi, ikizingatia kwamba hapa ni nyumbani kwa mmoja wa wale ambao wamejitosa kuwania kiti cha urais. Nazungumzia naibu rais William Samoei Arap Ruto ambaye anatafuta uungwaji mkono kupitia chama cha UDA kwenye muungano wa Kenya Kwanza. Na hali katika gatuzi hili tangia tuingie siku ya Ijumaa ipo shwari, japo kulikuwa na madai ya kuwepo kwa vijikaratasi ambavyo vimekuwa vikisambazwa kutishia tu baadhi ya wapiga kura kutojitokeza au kupigia mrengo fulani au chama fulani katika kinyang'anyiro hicho. Lakini hii leo tulipokuwa katika baadhi tu ya ibada katika kanisa mbalimbali ikiwemo kanisa la Kianglikana, kanisa la Katoliki na kanisa la AIC, baadhi ya viongozi akiwemo Dominic Kimengich ambaye ni askofu mkuu wa kanisa la Katoliki dayosisi ya Eldoret amepuuzilia mbali madai hayo, wakisema kwamba gatuzi hili la Uasin Gishu niko la amani na baadhi tu ya wale ambao watakuwa wanashiriki kwenye zoezi hili waweze kujitokeza wakijua kwamba hali ipo shwari. Maafisa wa usalama watakuwa ngangari kuhakikisha kwamba hakuna yeyote ambaye ataweza kushurutishwa kuweza kuchagua kiongozi fulani katika kinyang'anyiro hiki. Mwenzangu Pauline hapo kama alisali mbili hivi tumekuwa nyumbani kwake naibu wa rais William Ruto kule Sugoi, hasa katika shule ya msingi ya Kosachei, shule ambayo atakuwa anashiriki au anapiga kura yake, na tumetizama hali vile iko shwari, na hapo jana tuliarifiwa kwamba maombi yaliweza kutamatika. Baadhi ya wasimamizi ya viongozi wa kidini walikuwa wanaongoza maombi katika eneo hilo kwa wiki moja hivi kwenye eneo hilo la Turbo, gatuzi hili la Uasin Gishu. Kinyang'anyiro kikali kitashuhudiwa mwenzangu Pauline kwenye kiti cha ugavana. Kuna watatu ambao wamejitosa kutafuta uungwaji mkono katika kiti hicho, akiwemo Jonathan B Chelili almaarufu Koti Moja ambaye anatafuta uungwaji mkono kupitia chama cha UDA, na vilevile kuna mgombeaji huru ambaye anatafuta kwa mara ya pili kiti cha ugavana ambaye bila shaka ni Bundoti Buzeki ambaye bila shaka anaangazia zaidi kuhakikisha kwamba anatoa kiti hicho, na vilevile kuna mmoja William Kipkemboi anatafuta uungwaji mkono kupitia chama cha UDM. Baadhi ya wale ambao wanatafuta uungwaji mkono kupitia ile ugombeaji huru ni kama vile mbunge wa sasa katika eneo bunge la Kesses ambaye bila shaka ni Swarap Mishram ambaye kidogo hajakuwa mwandani wa naibu wa rais William Ruto, na vilevile kuna yule ambaye anatoka kwenye eneo bunge la Moiben Silas Siren, vilevile anatafuta uungwaji mkono kupitia ugombeaji huru. Baadhi ya wale wanatafuta uungwaji mkono kwenye kiti cha wawakilishi wa kina mama, mwakilishi wa sasa ambaye bila shaka ni Gladys Bosholi anatafuta kuhifadhi kiti chake kwenye kinyang'anyiro hicho. Na katika kiti cha ugavana ni vema uweze kufahamu kwamba naibu aliyekuwa naibu wa chama cha Jubilee ambaye ni mbunge wa Soi, mwandani mkubwa wa naibu wa rais bila shaka Caleb Kositany aliweza kubwaga kwenye kinyang'anyiro cha ugavana. Kwa hivyo yeye yuko tu kuweza kuunga mkono naibu wa rais kutafuta uungwaji mkono, na tutakuwa hapa kujua jinsi hali ilivyo. Kumbuka kwamba wapiga kura ambao wamesajiliwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC iliongezeka kutoka 450,000 na hadi 506,138. Pindi muda unavyozidi kusonga, manake sasa tunasema ni kipindi cha lala salama. Tulipokuwa tunasema kwamba ni hayawi hayawi, sasa imekuwa na bila shaka tutakuwa tunakufahamisha na kufahamisha watazamaji hali ilivyo hapa kwenye gatuzi la Uasin Gishu. Kutoka kwangu Timothy Kipnusu na kurejesha kwenye makao makuu ya shirika la utangazaji, Pauline Sheghu.
Shukran sana Timothy Kipnusu toka kaunti hiyo ya Uasin Gishu, mji wa Eldoret. Ametueleza kwamba maafisa wa usalama watakuwa ngarngar kutimiza usalama. Kwa hivyo ujue ukishapiga kura siku ya Jumanne, nenda nyumbani.